Jana tunasema kupiga sauti.
Wow! Piga saundi, kelele nyingi. Mabe, eh?
Ilikuwa ni 2014.
14. Leo 2000 na ngapi? 2014, alafu leo 22 tunakutana hapa.
Ilikuwa ni 2014. Alafu tulikuwa tuna chat Messenger FB.
Ehe. Wow. Ehe.
Basi nikamapproach.
Eh. Ikakubali.
Akanitosa.
Akakutosa. Wacha wewe.
Wajina TV, leo ni siku nyingine ikiwa ni tarehe 1 ule mwezi wa 7, siku ambayo tayari tuna maharusi wengine ambao tunasubiri tu waweze kufika ukumbini kwa ajili ya kufanya sherehe fupi ya kumalizia. Na hii nikiwa ni baada ya ndoa ambayo imefungwa katika kanisa kuu la Anglikana, na sasa tuko ndani ya Dubai Plaza. Ukumbi wa Dubai Plaza umepambwa vizuri, mziki mzuri unapatikana hapa ndani ya Dubai Plaza. Keki nzuri imeandaliwa na Salma Wiso, lakini pia tunazo champagne kama 4 hivi, ziko 1, 2, 3, 4, 5. Hizi ni champagne ambazo zitafunguliwa siku ya leo, na tayari wageni waalikwa wameshaingia hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda vile kilivyopangwa. Simon Maganga huyu ndiye bwana harusi wa siku ya leo, lakini pia yuko Jacqueline Bujiji ndiye bibi harusi wa siku ya leo, ambayo kwa sasa ni Mr. and Mrs. Simon Maganga. Maganga ana jina kubwa sana kwa hapa mjini na alimaarufu kama Mapesa. Kwa hiyo leo ni siku ya Mapesa na tayari watu wako hapa kwa ajili ya kuona kwamba wanaweza kuzungumza nini, lakini kuna watu wengi sana ambao wameweza kutembelea. Hii ni red carpet, sehemu ambayo maharusi wetu watapita, lakini pia hii ndiyo sehemu ambayo ni ya utepe, sehemu ambayo maharusi wetu watakata utepe pindi tu watakapokuwa wamefika ndani ya ukumbi huu wa Dubai Plaza. Nimesema wako nje. Uzuri wa sherehe ya leo ni kwamba maharusi wetu wako charming sana, wanatabasamu, ni watu wa furaha muda wote. Ndio kitu ambacho nimekiona siku ya leo. Lakini pia sherehe imeandaliwa vizuri chini ya uongozi wa mwenyekiti, mhasibu na katibu. Wako vizuri pamoja na kamati nzima kwa ujumla. Pledging ya kamati ilikuwa ni shilingi 100,000 kwa kila mtu. Kwa hiyo unaweza kuona ni kwa kiasi gani hii ni sherehe kubwa na ya mfano ambayo inafanyika leo ndani ya ukumbi wa Dubai Plaza. Nilikuwa nakupa intro ili uweze kufahamu kwamba ni kipi ambacho kitajiri ndani ya ukumbi huu wa Dubai Plaza. Nataka kuzungumza na wachache kati ya watu ambao wameweza kufika hapa. Mambo?
Safi.
Uko vizuri?
Eh.
Umependeza sana.
Asante.
Ni wimbo gani ambao ungependa maharusi wa leo waingie nao?
In the morning.
Kwa nini?
Naupenda tu.
Wewe unaitwa nani?
Paulina.
Wewe unamfahamu bwana harusi au unamfahamu bibi harusi?
Bwana harusi.
Pengine anatamani kusikia maneno mawili au moja tu kwa ajili ya maisha yao, maana sasa hivi ni Mr. and Mrs. Simon.
Nawatakia kila la heri.
Ila na mimi nasema umedamshi, umependeza sana.
Asante.
Nywele nzuri kama hii imetoka saluni gani?
Kwa mawili.
Hongera sana. Hao ni baadhi ya watu ambao wameweza kufika ndani ya ukumbi wa Dubai Plaza siku ya leo. Brother, mambo vipi?
Kwenye klasi.
Uko vizuri?
Niko poa sana, mambo ni aje?
Hongera sana, umependeza ndugu yangu.
Asante sana jamangu.
Tai nzuri, koti nzuri, suruali.
Ndio.
Ni kama shilingi ngapi?
Bwana, hii imegharimu hela nyingi sana.
Kama shilingi ngapi?
150 jamangu.
100,000 na elfu hamsini.
50. 150,000.
Ni kama dola ngapi?
Sijapiga mahesabu kihivo yani kusema kwamba unajua.
Hongera sana, umedamshi.
Asante sana jamangu.
Neno kwa ajili ya maharusi wa leo.
Okay, neno kwao Bwana Mungu awabariki kwa kitu ambacho wanaenda kukifanya, na hii harusi kwa kweli jinsi ambavyo kwa ndani tunavyoona ambapo kumepangiliwa kuko vizuri sana. Kwa hiyo sasa nachotegemea ni kwamba wenyewe watafurahi sana kwa kile ambacho kinakwenda kufanyika. Na sisi tuko tayari pia kupokea hii sherehe na harusi hii tusherehekee vizuri. Naamini Mungu yuko pamoja na sisi na tunakwenda kulitimisha bila shida kabisa.
Big up sana. Bana, kuna vinywaji moto na vinywaji baridi ndivyo vinavyopatikana hapa ndani ya ukumbi. Senator, mambo ni aje?
Chenyewe bwana.
Nimekuja hapa ili nizungumze nawe. Kwanza umependeza sana.
Wala haina shida. Asante sana bro.
Leo kuna watu wawili ambao wameungana.
Awe sio?
Na ni Jacqueline Bujiji na Simon Maganga. Una neno gani la kuambia?
Safi sana. Kwa kweli kwanza walichokifanya wamefanya kitu cha maana.
Wametuheshimisha kama wanandoa. Niwatakie tu kila la heri, ndoa yao iweze kuwa ya maana, iweze kuwa ya mfano.
Kwa kawaida mambo umependeza sana.
Poa mzima. Asante.
Hizo nywele ni kama bei gani?
50,000.
Nani huyo amekusuka?
Pat Police.
Haya, neno moja kwa maharusi wa leo.
Nawaombea maisha mema na waishi kwa furaha na upendo.
Ndoa ya leo wewe umeifurahia hujaifurahia?
Nimeifurahia sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Grace.
Nani amekutengeneza?
Anaitwa nani? Ni Kiza wa Kigoma.
Bibi harusi ni mdogo wangu.
Natamani kupata maneno mawili matatu kwa ajili ya maisha yao ya ndoa ambayo wameanzisha siku ya leo tarehe 1 mwezi wa 7 2022.
Kwanza nawatakia maisha mema, maisha ya furaha, maisha ya baraka, wawe na ndoa ya baraka ambayo watu watatamani kujifunza kwao.
Ninachokiona sherehe iko vizuri. Wageni waalikwa wamehudhuria kwa wakati. Naona wageni waalikwa wako wanapata vinywaji. Kwa kweli kimsingi sherehe imefaa sana. Kwa tunasubiri kwa matokeo mengine yanayoendelea.
Kitu gani wajifunze maharusi kupitia maisha yako, kwa sababu wewe ni mzoefu katika ndoa?
Ninachowashauri maisha ya ndoa hasa ni kuvumiliana, kupendana, wakiishi hivyo na pia wamtegemee Mwenyezi Mungu, watadumu sana katika ndoa yao.
Wewe pia ni mmoja kati ya watu ambao wamefanikisha, lakini kuna wanakamati. Pengine kamati yenu ilikuwa mmeipangaje?
Kamati yetu ilikuwa na watu 34. Kwa kadi tuliofanya tumechangisha michango ya kutosha. Naamini hata maharusi watapata zawadi nzuri sana. Kwa vinywaji vipo vya kutosha.
Poa bebe.
Karibu sana Kasulu.
Uko poa?
Na for the first time nakuona tena Kasulu, na leo ni tarehe 1 mwezi wa 7.
Yes.
MC Ndonde, karibu sana ndani ya nyumba.
Kama kawaida ndani ya nyumba. Nataka nifanye kitu fulani ambacho somehow amazing kuliko kile ambacho nishawahi kukifanya siku za nyuma. Utakiona wajina. Pamoja sana.
Poa, tuko pamoja. Tuanze sherehe yetu.
Asante sana studio. Naomba niwasalimu wote kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, sema amina. Sisi tuliokuja na shangingi, mchomoko na nani hii tumeshasimama. Aliyekuja na lift ya bodaboda hajasimama. Anajidai nini? Hebu msikie hapo. Hagararase. Jamani, wapigieni makofi mengi sana. Kimsingi kwanza mmependeza. Wow, thank you very much vijana. Karibuni, karibuni.
Uko vizuri?
Kabisa.
Hongera sana.
Asante.
Umependeza mno. Yaani umedamshi kuliko kawaida.
Asante sana. Asante.
Sherehe yako au gauni yako ni ya thamani kama kiasi gani?
Ila kawaida tu.
Kama shilingi ngapi?
It's very affordable. Ni affordable.
Affordable.
Eh.
Nani amekutengeneza leo, amekuremba?
Kiza makeup.
Ulimchagua mapema au imetokea tu kama?
Na nilimchagua mapema.
Kuna neno gani ambalo ungependa kulizungumza leo? Na hope umerelax baada ya kuwa umevalishwa pete.
I'm happy. I have my husband now.
Unamwahidi nini?
Nampenda na nitampenda siku zote.
Ni wimbo gani ambao ungependa kuingia nao humu ndani wewe na pamoja na mume wako?
Hii hapo. Te amo.
Ni ili uweze kuingia ndani ya ukumbi. Au una neno gani la kuzungumza?
Mimi nawakaribisha tu, nawakaribisha wageni wote, nawakaribisha.
Wewe Mapesa leo sasa umeshakuwa baba. Sasa ni baba wa mwanamke mmoja hapa, una ndoa sasa hivi ya mke wako. Una neno gani la kumwambia?
Nampenda tu.
Bachelor wote unawaambiaje?
Waoe.
Twenzetu.
Twenzetu ndani ya ukumbi. Bachelor wote waoe. Hapa ndiyo mlangoni na maharusi wetu wanaingia ndani ya ukumbi.
Yule mama vigelegele.
Maharusi wetu sasa wameingia ndani ya ukumbi wa Dubai Plaza. Nataka nikwambie maneno machache sana ambayo na wish kushare na wewe siku ya leo. Nataka nikwambie uzuri wa maharusi wa leo, wamedamshi sana. Lakini pia kuna vitu ambavyo nimegundua. Hawa watu wanaonekana kufanana.
Wanaingia kupiga kujiamini.
Wakati unatafuta mwenzi wako ni vizuri ukachagua vizuri, kwa sababu ndoa ya Kikristo, mchungaji amesema, haivunjiki, kinachotenganisha ni kifo. Mapesa amepongezwa na watu wengi sana kwa kuweza kufunga ndoa, na hivi ndivyo anavyoingia ndani ya ukumbi wa Dubai Plaza. Ukiangalia vizuri, Jacqueline anacheza vizuri kweli, na ana gauni yake ambayo amesema hayuko tayari kuitaja bei yake, anasema ni affordable. Lakini Mapesa alizungumza vitu vingi sana wakati wa tangazo la uchumba. Nafikiri siku ya leo ni siku ambayo wametengeneza historia kubwa sana. Watu ni wengi ndani ya ukumbi wa Dubai Plaza.
Wa. Wacha wewe. Ah. Sana sana studio. Sana sana studio. Sana sana studio. Sana sana studio. Basi maafisa wangu, sogea mbele kidogo hapo. Yes. Now. Yes. Leo namna hiyo. Yes. Taratibu tunautangazia umma kwamba tunayaacha maisha ya zamani na sasa tuingie katika maisha mapya, maisha ya ndoa takatifu, watu wanaopendana. Tunaamini watu Mungu amewaumba vizuri. Nilikuwa na staajabu uzuri wenu, nitausema baadaye. Basi kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tunakata utepe. Vigelegele. Bwana sio. Blaza, habari yako?
Salama.
Unajisikiaje?
Niko vizuri.
Naam.
Nipo.
Nyie mnamsikia bwana harusi huko? Blaza, unasikia? Hawajakusikia. Nimekuuliza tu, ukiona ukumbi umejaa namna hii, wewe binafsi moyoni kumutima unajisikiaje?
Najisikia furaha.
Furaha.
Yes.
Yeah. Makofi na vigelegele kwa bwana harusi. Kuna wengi bado hawajakutambua hata jina. Tafadhali unaweza kujitaja jina lako?
Kwa majina naitwa Simon Maganga Raymond.
Simon Maganga Raymond. Makofi na vigelegele kwa Simon. Brother, hongera.
Asante sana.
Hongera sana.
Asante sana.
Umeopoa chombo, mashine, moto, au sio? Piga makofi na vigelegele wanaume. Wakati anaingia ukumbini bibi harusi, nilikumbuka historia ya Cleopatra. Wale waliosoma soma wanamkumbuka Cleopatra, mwanamke mzuri Afrika kwa kutokea. Mnaliona umbo lake? Brother, niibie siri, ilikuwaje kwaje ukampata mwanamke mzuri kama huyu? Usiogope, yani leo siku ya kwako, yani wewe be free, wao wanasema. Ilikuwaje?
Nilimuona.
Ehe.
Nilimuona nikampenda. Alafu uzuri mimi nimemfahamu huyu toka akiwa ni mdogo. Hadi tunakuwa kuwa huko tunaendelea.
Ah. Eh.
Kwa hiyo nilikuwa namfahamu vizuri.
Kwani kukubalia tangu enzi zile?
No.
Ehe, ilikuwaje?
Huyu mimi nilianza, vijana tunasema kupiga sound.
Woo! Piga saundi, kelele nyingi. Mabe,
Ilikuwa ni 2014.
14. Leo 2000 na ngapi? 2014, alafu leo 22 tunakutana hapa.
Ilikuwa ni 2014. Alafu tulikuwa tuna chat Messenger FB.
Ehe. Wow. Ehe.
Basi nikamapproach,
Eh. Ikakubali.
akanitosa.
Akakutosa. Wacha wewe. Ehe.
Akanipiga chini.
Hujakata tamaa.
Sikukata tamaa.
Ukasema sikubali.
2015 pia
Eh. Mwaka mmoja baadaye.
Message nazo messenger ya FB.
Wacha wewe.
2015 tena nikatesti mitambo.
Wow. Kitu jo. Mambo si hayo. Niambie
Lakini pia nilipo test pia akakataa. Sasa
Ukasema mambo gani haya?
nikasema shida nini hapa?
What is the problem?
Kwa hiyo nilichokiona nikasema sasa hapa nimeshakuwa mpacha.
Yep.
Ngoja nimfanye awe rafiki yangu.
Wow. Ukatoka kwenye mawe yakishalewa. Baadaye basi, mbona DJ una haraka? Tusikie kwanza story.
Basi nikamfanya akawa rafiki yangu.
Rafiki, friends.
Yes, tumeenda tukawa marafiki. Muda mwingine hatutafutani, nimepoteza namba yake.
Sawa.
Labda nimebadilisha simu, namba yake sina.
Yep.
Mwisho wa siku namtafuta tena. Ni wewe, ni mimi, vipi, shwari shwari. Hivyo hivyo tunaendelea. Muda mwingine ajikuta nimemiss, namtafuta jamaa wangu mmoja alikuwa anaitwa Adude. Bwana nisaidie namba ya Jack.
Aduna yuko ukumbini humu leo?
Hayo moja mjini da.
Oh, maskini.
Nisaidie namba ya Jack. Ananitumia hivyo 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 hivyo, rafiki rafiki.
Yeah.
Pia yani, lakini amekuja kunikubalia 2019.
Juzi 2019.
2019 wakati huo tupo Dar es Salaam. Mimi nilikuwa nafanya kazi TANESCO, yeye alikuwa anasoma.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo sikukata tamaa, nikasema hii pisi lazima ning'oe.
Wacha wewe. Siku ile anakukubalia, ulimwandikia message au ulimfuata nyumbani?
Na tena hiyo siku huwezi amini, nilimpigia simu nikamwambia nataka nimtoe out.
Aha, out. Aha.
Akasema bana, mimi sitaki sehemu zenye fujo fujo.
Yes, kama kawaida yao.
Labda twende beach tukatulie pale nini nini.
Yes.
Lakini muda huo mimi,
Jackie anasikitika, anatoa siri za ndani, za jikoni, za moto moto,
lakini sasa mimi kipindi hicho nilikuwa nataka nimpeleke club.
Wow, mkafanya mambo, ukajua aendi.
Akasema yeye huko aendi, labda twende beach tukatulie.
Yep.
Nakumbuka hiyo ndio ilikuwa promise yangu na yeye ya mwisho ambapo haikukamilika kwa sababu yeye alipokuwa anataka nimpeleke mimi nilikuwa sipataki.
Yep. Aha.
Kwa hiyo akawa amemaliza chuo kama amerudi Kasulu.
Okay. Naomba tusifike mbali. Uhondo atakaye uhitaji atatembelea kwenye nyumba yako atakapokuwa. Mpe Jackie. Mpe Jackie. Natamani tu kumuuliza Jackie swali moja. Hivi nini kilichokufanya mkatalie umsumbue handsome namna hiyo miaka yote 8? What was this?
Wakati ulikuwa hujafika.
Abe?
Wakati ulikuwa hujafika.
Wakati jamani, mnasikia sauti ya mwanamke, sio nyinyi mnaunguruma nguruma ndani tu.
Ulikuwa
Wo wo wo. Wakati ulikuwa vigelegele kina mama. Sasa je, nini kilichotokea baadaye ukasema ngoja nimuonee huruma tu blaza? What happened?
Urafiki.
Urafiki.
Urafiki hujenga mahusiano.
Urafiki hujenga mahusiano. Wametufundisha kitu vijana. Vijana mnasikia? Si unaendaenda tu ngomba kuimura leo leo. Nataka ni huowe. Mfanye kwanza mtu awe rafiki, wakajenga uhusiano. Ile gia ya kwanza iligonga mwamba. Gia ya pili ya urafiki ikakubali. Jack, how do you feel? Watu wamejaa ukumbini leo, wanakuja kushuhudia pilika pilika zile mlizozifanya zile, leo mnahitimisha. How do you feel kutoka moyoni?
Nahisi furaha.
Yep.
Asanteni kwa kuja.
Wow. Hongera sana. Makofi jamani kina mama. Naomba vigelegele vingi. Yes. Hongera sana Jack. Wewe ni mwanamke.
Asante.
Ukitafuta mwanamke bora aliyeumbika, mwenye jicho lake, mdomo tu aibu fulani kwa mbali, kope hujasahau. Ni jamani, nasikitika MC anaziwaje sifa za mke wangu? Sasa mimi sinamuona. Jamani, asanteni sana maharusi wangu. Mkumbatie mkeo leo, sio dhambi wala leo sio kosa. Mwambie asante kwa kunikubali. Vigelegele. Thank you so much. Napomalizia kwa kutambulisha hawa, afu twende kwa wazazi. Thank you. Karibu.
Huyu ni best wangu anaitwa Joshua Protas.
Ya anaitwa Mr. Joshua. Punga mikono kwa ajili ya wote wanaokutazama. Makofi kwa Joshua jamani. Yes, natamani bibi harusi amtambulishe yule. Tusikie tena sauti yako, tunaimiss. So now anamwangalia kwanza mshikaji, nikutambulisha au niviache? Anasema nitambulishe tu. Haya.
Huyu ni besti yangu anaitwa Agnes.
Omari.
Agnes Omari. Asante sana Agnes pamoja na kaka pale, hongereni sana kusimamia hii ndoa. Ndoa nzuri sana, nimeipenda. Tumekutana leo ukumbini lakini nimewakubali kinyama. Kinoma sana. Si ndio? Niongoze twende kwa wazazi. Yes, Mr. Kaka katambulisha. Wasikilize RUWASA, wana neno la kusema wakiwa na bahasha nene, bahasha nzito, bahasha kubwa mkononi mwao. Aliandaliwa kusema na aseme sasa.
Sisi ni watumishi wa idara ya RUWASA au taasisi ya maji na usafi wa mazingira wilaya ya Nzega mkoa wa Tabora.
Ndio.
Tumeambatana wahandisi pamoja na wataalamu mbalimbali kwa sababu tuna furaha kubwa sana kijana wetu Simon kuweza kukamilisha kuwa sasa ni mume na mke.
Okay.
Hebu naomba tupige makofi.
Sawa sawa. Piga makofi kwa maombi yake. Thank you.
Kwa namna hiyo basi, kwa niaba ya ofisi ya meneja wa RUWASA wilaya ya Nzega pamoja na watumishi wengine na RUWASA mkoa wa Tabora kwa ujumla, tumekuja na bahasha.
Ndio.
Unaweza ukaiona ni ndogo, lakini imebeba mzigo mzito sana.
Wacha wewe.
Na bahasha yetu hii ni kwamba tunaonyesha shukurani kubwa kwamba tunafanya kazi na kijana wetu, ni kwamba tumeweka shilingi 900,000.
Good. La, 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 la.
Nafikiri kabisa kwamba makofi hayo hayatoshi, hayatoshi.
Mabibi na mabwana, habari za jioni.
Nzuri sana.
Mwide mwide.
Anyway.
MC, ukutuambia ushindi wa Yanga na Simba ilikuwaje?
Okay, nasubiri matokeo mara moja.
Maana najua Simba tulishinda. Jamani, mnaotuona hapa ndio wanakamati wenyewe wa shughuli hii kwa ajili ya maandalizi ya maharusi wetu. Mimi naitwa Moshi Elias Kimila, ndio mwenyekiti wa shughuli hii.
Yeah.
Basi naomba nimkaribishe mhasibu
Yeah.
aweze kutuzungumzia kile ambacho tumeweza kuandaa. Hiki kinachosema jamani, si kwamba si wanakamati ndio tumekitoa. Maana na yenyewe hela zenu humu ziko humu. Karibu mhasibu.
Sawa sawa. Ego.
Asante.
Watu kimya.
Naomba nimkabidhi bibi harusi aweze kutusomea zawadi ya kamati.
Kama nilivyosema, mali zote za familia bibi harusi kwanza. Sawa bwana harusi? Anasema ndio. Bibi harusi atasoma sana mpaka achoke.
Jina la akaunti ni Simon Malenga Raymond.
Wacha wewe. Hawajakosea. Okay.
Kiasi kilichowekwa ni shilingi milioni 4.
Hawajasikia watu, hawajasikia watu. Hebu sogea sauti kidogo. Jamani, sikilizeni basi.
Kiasi kilichowekwa shilingi milioni 4.
Watu, makofi mengi sana kwa ajili yao. Allah.
Pia kamati tumegharamia maharusi wetu honeymoon ya siku 2 Kasulu Motel,
Ndio. Woo, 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 woo. 2 days honeymoon.
na pia tumewalipia chakula kwa siku hizo 2.
Okay. Honeymoon inaanza leo au kesho?
Wanaanza leo.
Wacha wewe. Kutoka katika vilindi vya moyo wangu, naomba nichukue nafasi hii kuwashukuru wote mliopata bahati ya kuwepo katika ukumbi huu usiku wa leo Julai 1, 2022. Asanteni wazazi kwa pande zote mbili kwa malezi yenu mazuri na kuweza kuwalea watoto wetu na kutufikisha mahali hapa kwa heshima kubwa. Kuwashukuru watoto wenyewe kwa nidhamu waliokuwa nayo hali ya juu, hatimaye wametuheshimisha sisi wazazi na wageni wengine, bibi na mabwana waliopata bahati ya kuhudhuria mahali hapa. Niwashukuru sana wanakamati, kamati ya maandalizi na kamati zile nyingine mbalimbali kwa ajili ya kufanikisha zoezi hili. Asanteni kamati ya chakula, chakula nimeambiwa ni kizuri sana. Kamati ya mapambo na burudani, Nashukuru sana studio, asanteni sana Wajina TV. Mimi ni Super Alex ya Superman kutoka Kasulu, Kigoma, Tanzania. Nawatakia usiku mwema na Mwenyezi Mungu awabariki.